Mpango wa Maendeleo ya Taifa 2021-2022 mpaka 24 24 25, pamoja na mambo mengine, ilielekeza ndani ya miaka 5 tu tumepanga vijiji 6160 kati ya vijiji 12,312, yani tumalize 50% ya vijiji ndani ya miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza sasa asilimia 75 ya ardhi ya mijini haijapangwa. Na ni muhimu vile vile Mheshimiwa Waziri akafahamu kwamba kupima viwanja, maana niona anazungumza kuhusiana na kupima viwanja na kupanga matumizi ya ardhi ni vitu viwili tofauti. Wabunge walivyokuwa wakichangia, na yeye mwenyewe kwenye hotuba yake amezungumza juu ya migogoro ya ardhi. Tusipopanga matumizi, tukajua wapi wakulima wanakaa, wapi wafugaji wanakaa, wapi uchimbaji wa madini tunafanya, wapi hifadhi ya taifa, tutapima viwanja kienyeji. Sasa sisi kama viongozi tuna jukumu la kuandaa Tanzania ya kesho. Hatutaki rais ajaye wa Tanzania azungumzie tena migogoro ya ardhi. Ndio maana leo Mheshimiwa Mwenyekiti, na nisipojibiwa nitashika shilingi, kamati yako imesema kwamba ili japo ndani ya miaka 5 tutimize nusu ya vijiji, kila mwaka tunahitaji bilioni 10. Mwaka huu Tume ya Mipango imepewa bilioni 1.4. Na hii taarifa sio hii, taarifa ya mwaka ya kamati iliyosoma mwezi Februari, tukapitisha azimio hapa. Shida ni hii hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna bahati spika wetu ni kijana, una future pana. Tunaomba serikali ijikomiti ama ulipeleke swala hili kamati, tukatafute hii bilioni 9 tumalize hii mwaka ujao. Tukija tusiambiwe mawaziri wameenda kuzurura huko kutatua migogoro. Tuambiwe Tume ya Mipango imepewa pesa, Tume ya Mipango imeongezewa rasilimali watu, ikashirikiane na halmashauri zetu tupange. Mheshimiwa Waziri, unajua halmashauri zetu ni maskini.
Haya, Mheshimiwa Halima, sekunde 30, kengele imeshagonga.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipojibiwa nitatoa shilingi. Ninaomba commitment ya serikali ama maelekezo yako tukatafute hii 9 billion. Hivi vyama vidogo ni aibu.
Mheshimiwa Waziri ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri ufafanuzi.
Tunatumia misuli kujadili
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa kuweza kujibu swali la Mheshimiwa Mdee. Ni wazi anachokisema ni sahihi kwamba katika swala zima ukitaka kumaliza migogoro na namna ambavyo serikali pengine tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha ardhi yote imepimwa na imepangwa ikawekewa matumizi ili kuondokana na migogoro. Katika hili serikali ambacho inafanya, pamoja na kwamba Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi haijapewa pesa ya kutosha kulingana na namna ambavyo hitaji hiyo lipo kubwa, lakini kama wizara bado tuna ile mikopo ambayo tumesaini juzi ya kiasi cha milioni US dola 150 ambazo kuna sehemu inakwenda kugusa wilaya 40 ambazo zitakwenda kuwekewa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Na katika hilo tumepanga kufikia maeneo 50 kila mwaka. Kwa hiyo katika hii pesa ambayo ipo, kwa hiyo tunaanza na hii ambayo tayari tuko nayo mkononi, lakini tayari tulikwisha anza mazungumzo na Wizara ya Fedha kuweza kuona ni namna gani pengine kasi ile itaongezeka kuweza kufikia lile lengo la maeneo 6160. Naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa Halima, hoja yako ni ya msingi, lakini kama serikali tumeliona na tayari tuko kwenye mazungumzo. Nadhani Waziri wa Fedha atakapozungumza atatoa maelekezo ya ziada, lakini tayari mpango upo na tunaendelea nao.
Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anazungumza mikopo, anazungumza kitu ambacho hatuna, kitu ambacho hatujui kama kitakuja.
Sawa, sasa Mheshimiwa Halima Mdee, ngoja.
Sisi naomba kutoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, ili wabunge wenzangu Wajadili hoja muhimu, na ninajua kwa sababu kila mmoja alikuwa analilia migogoro.
Sasa ngoja kwanza, ndio maana saa nyingine mnachanganya mambo, alafu kiti kikifanya maamuzi hapa mtaanza kulalamika. Toa hoja nione watu kama wanakuunga mkono au hapana.
Naomba kutoa hoja mheshimiwa. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ukiendelea na maelezo. Katibu, wabunge wako wangapi waliosimama? Wabunge, hebu ushike kalamu. Haya. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Kandege.